Kuna kauli inayosema aisifiaye mvua imemnyea, yani yule anayesifia jambo ama yule anayeongelelea kuhusu jambo fulani lazima ako na ushahidi nalo ama lazima amepitia hilo jambo.
Mimi binafsi, kutokana na jinsi vitu ambavyo nimeona, jinsi Mungu ananionyesha vitu vingine. Sasa industry imejaa maagano na
Sasa kuna huyu mwanadada anayejiita Vanessa Mdee ambaye alikuwa bonga moja la msanii pale ndani ya Tanzania 255, na mwisho wa siku akaacha kuimba secular music baada ya kwamba ashaolewa na akaacha kabisa masuala ya mziki na kuamua kuingia kwenye Ukristo, yani akakuwa Mkristo, yani akaachana na mambo ya mziki kwa ufupi, yani of which akakuwa Mkristo kulingana naye mwenyewe.
usipokuwa makini utaingia kwenye contract au covenant na nguvu ambazo sio za Mungu, na zitakuwa beneficial kwako kwa muda, lakini those sacrifices obviously zinapeleka kwa they use kupromote na kukuza hizo nyimbo au huo project.
Ndivyo basi ametoboa siri ambayo ni siri nzito sana, ambayo watu wengi hapo awali tulikuwa hatuitambui wala hatuijui.
Unajua, nilishtuka kwanza, sikuamini. Nikamuuliza, "Kwani humwamini Mungu?"
Nataka tumsikilize kwa dakika chache, alafu turudi tuongelelee masuala haya yote.
Nilimuuliza huyo mtu, Mungu? So mimi binafsi, kutokana na jinsi vitu ambavyo nimeona, jinsi Mungu ananionyesha vitu vingine sasa, industry ya mziki imejaa maagano ya kishetani, na usipokuwa makini utaingia kwenye contract au covenant na nguvu ambazo sio za Mungu, na zitakuwa beneficial kwako kwa muda, lakini those sacrifices obviously zinapeleka kwa they use occultism kupromote na kukuza hizo nyimbo au hiyo project. Unajua, nilishtuka kwanza, sikuamini. Nikamuuliza, "Kwani humwamini Mungu?" Nilimuuliza huyo mtu, "Kwani humwamini Mungu?" Akasema, "Mungu tunamwamini, lakini haya mengine ni utamaduni wetu." Nikasema, "Ah, hivyo vitu havichanganyi," lakini sikutaka kwenda back and forth. Unajua, nilijua tu ya kwamba hiyo ilikuwa jinsi ya mimi ku get back away from that situation, lakini ilinifungua kuelewa vitu vingine
So huyu ni msanii kutoka Tanzania ama ni msanii aliyekuwa Tanzania ama aliyekuwa msanii kutoka Tanzania ambaye amefunguka wazi hadharani na kusema kwamba upo wakati ambapo yeye alipokuwa anatafuta management mpya, yani uongozi mpya ambao utamuongoza kwenye safari yake ya mziki, alifikia kwenye management fulani ambayo ilimwambia ya kwamba ni lazima asaini pepa ya kwamba endapo atafanya mziki wowote ule, kwa sababu ile kampuni itakuwa ina manage, basi itamlazimu au yachukua kazi zake kuzipeleka pale kwenye ile kampuni ndio ili waweze kuzisambaza zile mziki zake. Ndivyo basi akawa anataka kujua zaidi kuhusiana yeye kupeleka kazi zake pale, akaambiwa lazima hizi nyimbo tuzipeleke kwa mganga ili zifanyiwe matibabu yake, mganga afanye mambo yake, ili tukija tukiziachilia kwa wananchi ama tukija tukiziachilia duniani, ndio watu watazipenda kwa nguvu sana, in a way that hata kama ni nyimbo mbovu, lakini bado itafanya nini, itaenda. Lakini endapo tutaziachilia hata kama nyimbo ni nzuri, hakuna venye watu wataipenda, so lazima ipitie mikononi mwetu, tuipeleke kwa waganga ikafanyiwe mazingara hayo, alafu ndo tuiachilie. So huyu Vanessa Mdee kwa sababu hiyo time alikuwa yataka kuingia kwenye Kristo, ama kwa sababu tayari yeye mwenyewe alikuwa amepanga kuachana na masuala ya muziki, akakataa hiyo story na kusema kwamba kama ni hivyo basi hiyo management yake ni basi. Zamani, kabla hatujaweka video nyingine ya pili ambapo alielezea yeye mwenyewe kulingana na vile ambavyo nakwambia sahihi, nataka nikwambie kitu mwanzo kuhusu wasanii na ushetani, yaani vile ambavyo wasanii wanashirikiana na nguvu za giza ili kumake sure kwamba kazi zao za mziki zinafanikisha zaidi. Kuna wasanii fulani ambao wanakataa kuoa, yani ni wanaume au wanakataa kuoa rasmi ama wanakataa kuolewa wanawake. Yaani unapata ni msanii ambaye ni mwanamume amefika kwenye umri ambao unamstahili yeye awe na mke, lakini anakataa kuoa, na ama ni msanii ambaye ni mwanamke, lakini imefika wakati yeye anastahili aoe, aolewe I mean, lakini anakataa kuolewa. Kwa sababu gani? Kuna maagano ambayo ndio tunaongea hapa, ambayo yale maagano yani it's like a contract ambao wamewekeana hao baina yake yeye na yule mtu ambaye yamsukumia ule mziki wake kishetani shetani, ya kwamba haruhusiwi kufanya hivyo vitu kama hivyo, yani haruhusiwi kuingia kwenye ndoa. So ni mtu ambaye atakuwa anachezea wanawake ama ni mtu ambaye atakuwa anachezea wanaume. Leo kuna mwanaume yule, leo kuna mwanaume yule, leo kuna mke huyu, kesho kuna mke yule, lakini hana yule mke ambaye utamwona amefunga harusi rasmi na kusema kwamba huyu ndio mwenza wangu ambaye tutakuwa tunaishi kwa pamoja, tuzae watoto kwa pamoja. Hawana kitu kama hiyo. Kwa sababu gani? Kuna agreement ambayo imewekwa ya kwamba they cannot get married nor they cannot be married. Kucheza na nyoka.
Is something ambayo imeenea, si Tanzania, si Kenya, si Uganda, si the world. Tunaona wale wasanii wakubwa wakubwa ambao tunajua lazima hapo awali ama sahihi ama hapo majuzi ama endapo haujaona basi hapo mbeleni utapata sana sana mtu amechukua nyoka amejizungusha kwenye shingo, amechukua nyoka sijui amemweka hapa, wengine amefanya, yani those things are there. That's another sign of unaona wazi kabisa huyu yuko kwenye kile chama. That is another one. Na utapata sometimes pia wanachukua huyo mdudu, huyo nyoka pia wanamweka kwenye video zao zile ambazo wana shoot video waachilie zenye music zao, hata za kwa ile music haiendani na ile masuala kwamba lazima aeke kile kiumbe pale, lakini ataweka kwa sababu gani? Ni agano, yani it's an agenda ambayo wenyewe wanaisukuma sana, and because it's an agreement kwenye contract, she or he has to do that kivyovyote vile. Kutokuwa na nguvu na imani yake. Unapata huyu msanii ni Mkristo ama msanii ni Muislamu, lakini ile kuweka nguvu ama kuhamasisha jamii kutokana na ile dini ambayo yuko yeye, ile imani ambayo anaiamini inakuwa kwake ni hafifu sana, hasukumi yani tena, yani in a way that yeye ni Muislamu, ni Muislamu jina tu, nyinyi ndio mnamjua kwa sababu anakuwa na jina la Kiislamu, basi mnasema yeye ni Muislamu, lakini hata anafanya vitendo ambavyo haviendani na ile dini. Inaweza kuwa ni Mkristo kwa sababu ako na jina la Kikristo tu, lakini haziendani kabisa na ile dalili ya ile dini yake ya Kikristo haiendani na yale maswala ama vile vitendo ambavyo yavifanya. So you can see that anaweza kuwa anaimba gospel, yes, anaimba gospel, gospel yake mnaisikiza kabisa, lakini vitendo vyake chini ya maji mkija mkivijua haviendani kabisa na zile nyimbo ambazo yazimba za gospel. Anaimba kaswida pia ambazo Waislamu wanazipenda pia, lakini vitendo vyake haviendani na yule mtu ambaye anafaa akuwe yani akihamasisha watu Kiislamu. So that is the point that I wanted to bring it up. Aha, nyingine ni kuvaa tofauti na jinsia yake. Unapata mtu kama ni mwanamme anapenda kuvaa nguo za kisichana ama anapenda kuvaa nguo ambazo zinaashiria ya kwamba zinaashiria wanauke, anahamasisha watu wavae kiwanauke. Unapata mtu kama huyo aweza kuwa amekaa tu sehemu ambazo labda ameweka kipuli hapa, sijui huku ametoboa kipuli mwanaume, ametoboa huku, sijui amvaa hirini. So, you get it, anavaa nguo kama skati, anavaa kiblouse kama, yani anavaa vitu vya majabu majabu yenyewe hata ukimwona hivi unajiuliza, tunaelekea wapi? Dunia inaenda wapi? Yani anafanya vitu ambavyo kwa sababu yeye ni mashuhuri, basi ataambiwa afanye vitu ambavyo vitahamasisha jamii, watu wengine ambao wanampenda huyo mtu pia, ili wamuigize. Na once akimuigiza, ndo hapo boti linafanya nini? Linajaa, tunaelekea kule kote sote. Kusupport vitendo vya kishirikina ama kusupport vitendo ambavyo vinashtua ukiviona we mwenyewe, ama kusupport vitendo ambavyo unajua kabisa binadamu wa kawaida hafai kabisa kuunga mkono jambo kama lile. Utapata watu kama hawa ama wasanii kama hawa wanasupport vitu kama hivyo kwa nguvu zao, wengi wao sana, kutosaidia wazazi wao ama mzazi wake. Unapata msanii amezaliwa na baba na mama, lakini leo amemtenga mzazi mmoja, aidha amemtenga mama ama amemtenga baba, ama anamkubali mama lakini hamtaki baba, ama anamkubali baba lakini hamtaki mama, ama wote hawataki, wote hawahudumii, aidha ni pesa ama ni mifano iko kibao, sitaki kutaja mfano hata mmoja, lakini najua wazi kabisa wewe ambao umefuatilia hino video utakuwa umeclick mpaka sahihi, umejua ni nani na nani, ama baadhi yao ni huyu na huyu, kulingana na ile mifano ambayo tuko nayo, ama kulingana na mifano ambayo unaipiana, kwa sababu hata mandugu pia wengine wanatenga mandugu zao, na sio wasanii pekee, hata wanasiasa pia wako kule ambao wanatenga ndugu zao. Unapata ni mtu ambaye ni msanii, ako na hadhi kubwa, ako na pesa, ako na magari, ako na manyumba, lakini ukimfuatilia chini ya maji unapata labda mamake anateseka ama babake anateseka ama ndugu yake toka nitoke anateseka, hana ile nguvu ya kuwa aweza akamsaidia. That's another way. Kutenga pesa, yani kutogawa pesa taslimu. Unapata mtu kama huyu, most of them yuko radhi wewe akupeleke club, uende ukakutane na wanawake kule, uingiliane na wanawake unavyojisikia, ye atalipa ile pesa ili ufanye ule upuzi, ulewe unavyojisikia, akununulie magari, akupe mazawadi ya kifahari. Lakini mtu kama huyu ni ngumu sana, ni nadra sana kuchukua pochi yake na kukuhesabia pesa hivi, kukupa, kumwambia shika hizi pesa zikakusaidia kwa biashara yako. Huwa si rahisi, ni ngumu. Kwa sababu gani? Yale maagano ambayo waliekeana wenyewe. Kwa nyingine ambayo tunaendelea ni kushangiliwa kwa, yani wanashangiliwa sana watu kama hawa wakienda kwenye jukwaa kama wanafanya performance zao, wengine wanashangiliwa sana nkambe kama watu wengine wanachukulia kama miungu vile. Unapata msanii ameenda mahali, mtu ameenda amempiga magoti hivi kabisa, anampiga magoti hivi msanii Anampiga magoti binadamu mwenzake hivi, mwingine yalia kabisa. Sikizeni nyimbo yalia mpaka toka machozi kabisa kabisa, mpaka unashindwa, hey, unalilia Mwenyezi Mungu wewe unalilia binadamu mwenzako. Unasikia mtu mwingine sijui amesikia msanii fulani amefanyika hivi na hivi, asikia uchungu mpaka aweza kapigana na mwenzake kwa sababu msanii fulani ametukanwa mbele zake. So that's another way ambayo ni kitu kipumbavu, naweza nikasema hivyo pia. Na nyimbo mbovu za huyu msanii ambaye ameingia kwenye hichi chama ama ambaye anapitisha ya maadili, utapata nyimbo yake either iwe ni nzuri ama ni mbaya, hiyo nyimbo bado itaenda. Yaani ameimba nyimbo ambayo hata haieleweki, ni nyimbo lina matusi, ni video lina matusi, lakini utapata ni nyimbo kila mtoto yacheza mtaani, kila mtu yacheza, yani ngoma. Utapata vitoto mpaka vitoto vichanga vya miaka 2 vikianza kutamka kuongea vinaanza na hiyo nyimbo, kama mtu anaanza kuimba hiyo nyimbo. Najua ni vitu ambavyo mnavijua na ni vitu ambavyo sasa hivi tukiongea, I'm sure 100% kuna wale watu ambao tayari mpaka sasa tunavyoongea ushaanza kuhesabu ukasema ni yule, ni yule, ni yule. Uta drop kwa comment, lakini mimi sitasema nisije nikaonekana nimetega wasanii kadha wa kadha. Sasa kuna video ya mwisho ambayo Vanessa Mdee aliweka.
I'll tell you the music industry is very, very demonic. It's very ritualistic na watu wanatumia sana maagano ambayo si maagano ya miungu. So nikisema hivyo namaanisha ya kwamba kuna vitu ambavyo, this is a great question by the way, because laiti watu wangejua. Nilishaizungumzia kwenye podcast yangu na Ro, Don't Call It a Podcast. Nilizungumzia kipindi ya kwamba nilikuwa natafuta manager, kipindi kimoja nilikuwa natafuta management mpya, na huyo manager nilizungumza naye aliniambia ya kwamba nikitaka kusign nao laiti nijue, lazima nijue ya kwamba mziki yoyote kabla haijatoka wanapeleka kwa waganga.
So it is what it is, ladies and gentlemen. Nafikiri mpaka saa hii utachagua wewe mwenyewe endapo utaendelea kupenda mziki kama unavyopenda saa hii ama utapunguza kupenda mziki na ukamate kitabu cha Mwenyezi Mungu ili kiweze kukurekebisha. Uamuzi ni wako mwenyewe. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.